Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, Waislam, anahimidi Allah tabaraka wa taala, anamshukuru Allah tabaraka wa taala na namwomba Allah tabaraka wa taala atukinge na shari ya nafsi zetu na vitendo vyetu vilivyokuwa viovu. Pia namwomba Allah tabaraka wa taala atusamehe madhambi yetu na atupe usaidizi kutoka kwake, maana hii dunia bila usaidizi wake tafeli. Pia watukufu wa Kiislamu, nashahidilia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika, na nashahidilia kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ama ba'du, tunaendelea leo na tafsiri ya Qur'an, bado tungaliki kwenye sura za mwanzo mwanzo, tumefika kwenye Suratul Masad, tuko kwenye Suratul Masad. Hii sura tukufu ya Kiislamu ni sura ya ajabu, ni sura imehamwa na wengi. Kuna watu huwa wanakuwa wanahisi kuna mapungufu katika kuisoma hii sura, na kuna wengine wanaitakidi kwamba hii sura inavua heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini sasa? Sababu ni pale ambapo utakaposikia tafsiri yake na mapana yake. Suratul Masad. Kawaida tunaanza kwanza kusoma sura yenyewe na tunaifasiri kwanza kwenye Kiswahili jinsi sura ilivyo, kisha tunapiga mbizi sababu nuzul, kwa nini imeshuka sura hiyo na ina maana gani, na kuingia ndani kabisa kuijua sura undani wake na sababu ambayo yani kila neno na sababu yake, huwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo tuchukue sura yenyewe. Sijui kama kuna mwanafunzi atatusomea kama kawaida. Naam, naam. Haya, Allah tabaraka wataala anasema katika juzu la Amma kwenye Suratul Masad, tabbat yada abi lahabi wa tab, imekhasirika mikono miwili ya Abu Lahab na afedheheke na yeye akhasirike. Ngoja tumchukue Abdallah Saleh anaifasiri vipi hii sura ili tukusanye faida zote, faida za Kiswahili na faida za kielimu kwa watu wenye wako na misafu yao ya Kiswahili wafaidike na wenyewe. Anasema Abdallah Saleh, tabbat yada abi lahabi wa tab, pana kuangamia mikono miwili ya Abu Lahab naye amekwisha angamia. Yani mikono miwili ya Abu Lahab imeangamia na yeye akaangamia. Ma aghna anhu maluhu wama kasab, hayatamfaa mali yake wala alivyovichuma. Mali yake haitomfaa wala alivyovichuma. Sayasla naran dhata lahab, atakapokufa atauingia moto wenye mwako mkubwa kabisa. Wamraatuhu hammalat alhatab, na mkewe mchukuzi wa kuni za fitna, fatani, anayefitinisha watu wasiingie katika dini, atauingia naye moto huo. Wamraatuhu hammalat alhatab, bila kuweka sharh ya Abdallah Saleh, na mke wake ni mbewaji wa kuni, mke wake ni mbewaji wa kuni. Fi jidiha hablum min masad, shingoni mwake iko kamba iliyosokotwa, anayochukulia kuni za fitna hizo. Siwasikie Hiyo ndio sura kwa kifupi. Sasa kuna mambo yanastahili kueleweshwa hapa katika hii sura. Kuna mambo mengi hayajaeleweka, inastahili yaeleweke. Jambo la kwanza, hii sura ina majina, maana sura inaweza kuwa na majina mengi. Miongoni mwa majina yake inaitwa Suratu Tabbat. Hiyo ni faida ya kwanza, Suratu Tabbat. Na faida ya pili, tabbat yada abi lahabi wa tab, mikono miwili ya Abu Lahab imeangamia. Mikono miwili ya Abu Lahab imeangamia. Kwa nini mikono miwili ya Abu Lahab iangamie? Kwa nini? Kisha na yeye pia akaangamia. Kwa nini? Ibn Kathir anajibu maswali mawili. Anasema tabbat yada abi Lahab khasirat wa khabat wa dhalla amaluhu wa sa'yuhu, yaani mikono yake imekhasirika, ingawa uwinje wake hali yake alikuwa ni mtu amali zake zilikuwa zinamnufaisha, alikuwa ni tajiri. Allah akasema pamoja na kuwa ni tajiri, lakini huyo tajiri hauna nafasi naye wala haumsaidii lolote. Watabba ai waqad tabba tahaqququ khasaratihi wa halakihi, pia yeye mwenyewe Abu Lahab, wala msimngojei kwenye watu wenye faida, ameshahiliki na ni jitu halina faida abadan. Mpaka wanakwambia Wakureishi siku moja wamejipanga tumbo zote za Kikuraishi kwa sababu ya kumfanyia mtume uadui sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa tumbo mbili hazikuwa pamoja na Wakuraishi katika kumfanyia uadui mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa kuna wenye walikuwa bado angaliki washirikina hawajamkubali mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanampigania kwa sababu ni damu yao.
Wanampigania kwa sababu ni damu yao. Banu Hashim hiyo ni tumbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Banu al-Muttalib, kwa sababu Abdul Manaf alizaga tumbo nne. Banu Hashim ndio tumbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Banu Abdul Muttalib na Banu Abd Shams na Banu Nufal. Yani wote ni mkubwa na mdogo, yani ni watoto, ni wadugu. Lakini Banu Hashim na Banu Abd na Banu al-Muttalib, Banu Hashim na Banu al-Muttalib wakawa wako sehemu moja, wako na udugu mrefu na wako karibu, kama gisi kwenye tumbo unaweza mkuwa mko wengi, lakini kuna kundi la watoto au kuna watoto wawili au watatu wako pamoja sana kuliko wengine, lakini wote ni watoto wa mtu mmoja. Ile mambo yanakuwepo. Sasa hawa Banu al-Muttalib walikuwa pamoja na Banu Hashim, wakawa wamekubaliana Banu Hashim wote, bana, mtoto huyu ni mtoto wetu, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli hatumkubali, baadhi yao wanasema hatukubali yenye iko emo na hatuamini kama ni mtume wa Mungu, lakini kwa sababu ni mtoto wetu hatuwezi tukamtupilia. Waarabu walikuwa na hicho kitu sana, sawa, hatuwezi tukamtupilia, tutamkumbatia hivyo hivyo na tutamsaidia hivyo hivyo. Wakawa wamekubaliana watu wote, na Wakuraishi Waarabu walikuwa wanaona ni busara kubwa, yaani ugomvi wa familia ubaki ndani. Walikuwa wanaona kama ni mtu mwenye hana akili kabisa, ugomvi akiutoa nje, ndio kisa walikuwa wanaona. Lakini kwa ujinga wa Abu Lahab hakukubali sheria kama hiyo ambayo inaheshimika kwa Waarabu, hadi aende kujiunga na maadui. Ndo pale Wakuraishi wakasema wao wenyewe kuwa huyu mtu kwenye swafu zetu wallahi hamna faida, kwa sababu ana makarimul akhlaq. Waarabu walikuwa wanashika kama ni makarimul akhlaq, walikuwa wanashika Waarabu kama ni makarimul akhlaq, kuwa upande wa ndugu yako. Kwa huyu alikuwa ni ammi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukisikia ammi ya Mtume, ndugu yangu, maana yake baba yako Shekh, baba yako Shekh, sawa. Na Hilo ni dosari likubwa sana katika ilmu au katika mazingira. Katika mazingira ni jambo ambalo linaumiza ndugu yako kukutia chini. Sawa sawa. Na labda watukufu wa Islam, katika hichi kisa na hii sura tu mjue Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo, tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo, kwa sababu hii sura imemhujumu baba yake, ni kama baba yake kwa jina, jambo ambalo Allah huwa halifanyi, bali Allah tabaraka taala huwa anazungumza ishara bila jina, anazungumza ishara bila jina, kwa sababu aya na message iendelee kwa wengine ambao watakaofanya kitendo kama hicho. Sawa? Kwa hiyo tupime kwanza kidogo kuzungumza, tumzungumze Mtume, tumjue kwanza sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitoka wapi? Tumbo lake liko vipi? Na huyu ami yake ni nani? Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangaza utume, waliodiriki ujumbe wa risala yake katika ami zake walikuwa ni wanne. Mzee Abdul Muttalib ndo babu yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mzee Abdul Muttalib ndio babu yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Mzee Abdul Muttalib ndo babu yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mzee alikuwa na harakati pale Makka mahmuda zinazosifika. Huyu mzee ndiye ambaye aliwahi kuambia wa Quraish, mimi nimeota pamoja na shiriki yake, nimeota kama hapa pako chemchemi ya maji masafi. Wazee wakamuona mwenzao kachoka kwenye sahara likali la moto mkali, maji wapi na wapi? Bana, tufanyeni juhudi wazee, tukusanyike, tutumike kwa sababu ya jamii yetu. Wazee wakaambia bana, tutokee huko, tuondokee. Ndipo akasema mimi nitatafuta ya maji, nikiyapata yatakuwa ni ya kwangu. Akaambia uyapike msongo, kana kama wanamwambia iwe lugha za leo za nyumbani. Huyu mzee alikuwa na wake wengi, na hiyo ni desturi ya Waarabu kuoa wanawake wengi, na Uislamu ukaja ukapiga jeki. Alikuwa na watoto 10 wa kiume, yaani wa ndugu zake na Mtume swalla salam ni watu 10, na watoto wa kike 6, wanakuwa 16 wote. Bali aliwahi kutia nadhiri akasema, Allah akinijalia nikapata watoto dume, watoto madume 10, nitamchinja mmoja wao.
kwa kumshukuru Allah, kwa kumpa nadhiri. Yufuna binadhiri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, wenye kutimiza nadhiri zao kwa kuogopa siku itawaenea watu wote. Hao ni watu peponi. Lakini huyu mzee alikuwa si mtu wa peponi, ilikuwa ni ada ya Waarabu wanaheshimu nadhiri. Qur'ani ikaja kasapoti mambo yao mengi, sababu alichukua kwa Ibrahimu nabii, ndio babu yao, ndio baba yao. Kwa hiyo tuwajue wote kwanza kwa leo. Nataka leo tuwajue amami nabii, mpaka baadhi ya ulama wanakuambia muhimu nasahau, sio wa 10 tu, kuna mtoto wa mwisho mwisho alimpata wakawa 11. Tuanze kuwasabia. Abu Talib. Abu Talib ndo wa kwanza. Jina lake halisi anaitwa Abdu Manaf, na ndiye aliyemlea Mtume baada ya babu yake Mtume kufa, kwa sababu yake na Mtume amekufa, Mtume bado angaliki tumboni, na huyu amediriki Uislamu lakini hakujaliwa kuslimu, na jina lake haliwafiki Uislamu. Hapa kuna faida moja aziza, ngoje vizuri. Abu Talib ndo kunia yake, baba fulani. Waarabu walikuwa wanaheshimu sana hicho kitu. Jina lake ni Abdu Manaf, na huyu ndo alibakia mtoto mkubwa baada ya Abdul Muttalib kufa. Kisha mama yake alikuwa anaitwa Fatima. Mama yake Abdu Manaf alikuwa anaitwa Fatima bintu Amr, na ndio maana hata Ali akampanga binti yake Fatima kwa kupitia kutoka kwa bibi yake, kwa sababu huyo Abu Talib ndio baba yake na Ali ibn Abi Talib. Kisha anakuja Abu Lahab, rajul jamaa yetu ambaye katuleta katika haya mazungumzo, Abu Lahab jamaa yetu, na yule mtoto mkubwa alikuwa ni mzuri wa uso, ndio maana akaitwa Abu Lahab, baba wa mwako. Yani Lahab ni ule moto, ule ulimi wa moto, baba ulimi wa moto. Mama yake anaitwa Lubna bintu Hajir, na yeye amediriki Uislamu. Jina lake lilikuwa na nani? Jina lake anaitwa Abdul Uzza, ile sanamu. Afara'aytum Lata wal Uzza, ile Uzza yenye Khalid bin Walid aliwahi kuivamia, jina lake, jina la shirki, na yeye alidiriki Uislamu na jina lake la shirki, jina lake aliwafikiana na Uislamu. Kisha tumchukue ami mwingine, tunachukua kwanza wale wa ndugu wa baba wa Mtume walidiriki Uislamu. Anakuja Hamza ambaye alikuwa anaitwa Asadullah na kunia yake ni Abu Amar au Abu Ya'la. Mama yake anaitwa Hala bintu Wahb.
Wanakuwa wake wangapi wa Abdul Muttalib? Watatu. Na kuoa wanawake wengi ni jambo ambalo Uislamu ulisapoti kwa Waarabu, maana walichukua kwa Nabii Ibrahim, na alikuwa anamshinda Mtume swalla salam miaka 2, na kuna baadhi ya wana wa taarikhi wanasema alikuwa anamshinda miaka 4, na huyo amediriki Uislamu na jina lake linawafiki Uislamu. Kisha ami wake wa nne ambaye kadiriki Uislamu ni Al-Abbas, anaitwa Abul Fadl. Inasema alikuwa anamshinda Mtume swalla salam miaka 2 au 3, yaani maana yake generation moja tu. Baba yako yani maana yake unakuwa na generation moja. Kuna kisa wanasema kwamba Al-Abbas waliwahi kumuuliza wewe na Mtume nani mkubwa, sababu alikuwa wanajongeleana. Akasema Mtume ni mkubwa kwangu, lakini mimi nimezaliwa kabla yake, kwa kumheshimu. Vipi utajiona kama ndio mkubwa wa Mtume wa Mungu? Kwa heshima, alikuwa anamheshimu Mtume sana sana. Alikuwa katika sifa zake ni mtu tawilan, kana tawilan jamilan abyad, kwa mweupe sana, cha mrefu kweli, kwa tafla mtu Al-Abbas, na jina lake linawafiki Uislamu. Kwa hiyo tumemaliza ndugu wa baba wa Mtume wa nne, wawili majina hayawafiki Uislamu, wawili majina yanawafiki Uislamu. Abu Lahab ambaye ndio jamaa yetu kwenye kisa cha leo, jina lake Abdul Uzza, jina la shiriki. Abu Talib Abdu Manaf, jina liwafiki Uislamu. Wote hawakudiriki Uislamu, wakafa ni makafiri. Kisha Al-Abbas jina la wafiki Uislamu, Hamza jina la wafiki Uislamu, wakabahatikiwa kusilimu wakafa ni Waislamu. Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad alikuwa anapenda kutupa faida katika hichi kisa kuonyesha kama jina, jitahidi umpange mtoto wako jina lizuri, lina athari ya maendeleo na mwelekezo wa mtoto wako. Wewe mpange tu mateso, ateseke. Aya, tuendelee tuwachukue amami Rasulillah wa ndugu zake wengine ambao hawajulikani. Yupo Az-Zubair. Zubair na yeye ni mmoja katika ammi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu Zubair anachangia mama na Abdullah baba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mama yake ni Fatima bintu Amr. Na Abu Talib yeye na Abdullah wanachangia na baba yake na Mtume baba na mama. Na wandugu ambao wanachangia baba na mama mara nyingi wanakuwa na pamoja sana kuliko wanachangia baba tu. Na kuna mwingine anaitwa Abdul Kaaba. Abdul Kaaba pia mama yake ni Fatima bintu Amr, anachangia baba na mama na baba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mwingine anaitwa Al-Muqawwim. Al-Muqawwim yeye anachangia mama na Hamza, Hala bintu Wahb ibn Abdi Manaf ndo alikuwa mama yao. Kuna mwingine anaitwa Dirar, yeye anachangia mama na Al-Abbas, mama yao anaitwa Nutaila bintu Janab ibn Kalb. Kalb ni mbwa, alikuwa anaitwa hivyo Waarabu. Kwa hiyo tunapata wakeze wa Abdul Muttalib wangapi? Tuko na Nutaila, tuko na Hala, tuko na Fatima, Tuko na Lubna wake wanne. Lubna ndio mama yake na Abu Lahab. Naam. Huyu Dirar inasemekana kwamba alikufa wakati Mtume anapata wahi, yani hakudiriki da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ammi wake wa tisa anaitwa Qutham. Hata katika binamu zake na Mtume katika maswahaba kuna mwenye anaitwa Qutham kwa kufuata huyu baba yake, na huyu pia anachangia baba na mama na Al-Abbas. Lakini wengine wakasema mama yake alikuwa anaitwa Safia bintu Jundub. Kwa hiyo wakeze wa Abdul Muttalib wanafaa kuwa watano, lakini huyu amekufa ni mdogo. Qutham alikufa bado angaliki mdogo. Na kuna mwingine anaitwa Al-Mughira wa kumi, wa kumi. Na yeye anachangia mama na Hamza. Na kuna mwingine anaitwa Al-Ghaidaq na jina lake Mus'ab, jina lake lingine, na wengine wakamwita Nufal, na alikuwa ni tajiri katika matajiri wa Kikuraishi. Wanakuwa 11, kimuongeza na baba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa 12. Hizo ni baadhi ya riwaya zinasema kama alikuwa na watoto wanaume 12, na zingine zinasema alikuwa na watoto wanaume 10. Ama shangazi zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao ni baba zake wadogo wakubwa. Shangazi zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wa sita. Safia mama yake na Zubair bin Awam, mmoja katika wale maswahaba walibashiriwa pepo. Mama yake ni Hala bint Wahab. Naam. Na shangazi yake ya pili anaitwa Atika, mama yake pia ni Fatima bintu Amr, yaani anachangia baba na mama na baba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni wa pili. Watatu Barra, mama yake pia ni Fatima. Na katika maswahaba mama yake na Abu Salama, mama yake na Abu Salama. Abu Salama, kuna mke wa Mtume anaitwa Ummu Salama, huyu ndo alikuwa mume wake, akafaga. Maana yake kwa binamu yake ya Mtume akafaga, Mtume akamstiri mke wake. Kuna shangazi yake mwingine anaitwa Arwa. Kuna shangazi yake mwingine anaitwa Arwa, na kuna shangazi yake na Mtume mwingine anaitwa Umaima. Huyu Arwa alikuwa ni sahabia Muslim. Wako mwingine anaitwa Umaima, mama yake ni Fatima. Na kuna mwingine wa sita Ummu Hakim Albayda. Ummu Hakim Albayda, mama Hakim mweupe ndio alikuwa anaitwa hivyo, na yeye alikuwa anachangia na mama na baba na baba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au ndio shangazi zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama yake na baba yake wakubwa na wadogo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mdogo kwa wote inasemekana kama ni Abbas. Abbas ndio alikuwa ni mdogo kwa wote wa ndugu zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumemaliza kumjua Abdul Muttalib, Abu Lahab, Kwa kifupi, Abu Lahab amemuoa mwanamke anaitwa pia Arwa Ummu Jamila. Sawa. Abu Lahab alimuoa mwanamke anaitwa Ummu Jamila, Mama Jamila, jina lake halisi Arwa. Ndio ule alitajwa kwenye Qur'ani, Allah hakumtaja jina lake kwa sababu alikuwa ni mwanamke mkorofi kweli kweli. Tuingie sasa katika kisa tukichakachue, imekuwa vipi mpaka hali iwe hivi. Lakini kabla ya kuingia kwenye kisa, tujaribu kufasiri kwanza kalimat saba, maneno mazito mazito, au tuweze kufasiria kisa au aya au sura uijue kwa kifupi. Tabbat yada abi lahabi wa tab, umeshajua maana yake. Abu Lahab mikono yake miwili imeangamia na yeye akaangamia. Ma aghna anhu maluhu wa makasab, mali yake haitomsaidia lolote na vile alivyovichuma. Vile alivyovichuma, baadhi ya wana wa elimu wanasema watoto zake na mali yake. Alikuwa na watoto wengi, alikuwa na watoto zake na mali yake, na watoto wake waliwaoa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoto wa Abu Lahab waliwaoa watoto wawili, wakaoa watoto wa Mtume wawili. Maanake alikuwa ni mtu wa ndani na Mtume Muhammad. Na wakati ugomvi wake unaanza na Mtume, aliwaamrisha watoto zake wawatwalike watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa imraatuhu hammalat alhatab. Anasema Ibn Kathir, wa kanat zawjatuhu min sadati nisai Quraish, mke wake alikuwa ni katika wanawake watukufu wa Kikuraishi. Wa hiya Ummu Jamil, wa hiya Ummu Jamil wasmuha Arwa bintu Harb bin Umayya wa hiya ukhtu Abi Sufyan. Anaitwa Arwa bintu Harb bin Umayya, dada yake na Abu Sufyan, kiongozi wa Quraishi katika hamalat na vurugu yeye alimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu mwanamke alikuwa msaidizi mzito wa mume wake Abu Lahab kumfanyia Mtume ukorofi. Hamalat alhatab, atabewa kuni. Kwa nini atabewa kuni? Ulama wana maneno na tafsiri. Ibn Kathir ametaja tafsiri nne na Qurtubi akaongeza nyingine. Kwa nini ameitwa hamalat alhatab, mbebaji wa kuni? Tafsiri ya kwanza, atabewa kuni siku ya Kiyama, atatezwa nguvu kumchoma mme wake. Atakuwa achukua kuni anazitupia mme wake, anaungua. Na tafsiri nyingine ni kwamba huyu mwanamke alikuwa ni mbebaji wa kuni za kuchonganisha, kwa sababu mchonganishi katika Waarabu wanaitaga ni mbebaji kuni. Waarabu wanaitaga mwenye kuchonganisha watu mbebaji wa kuni, kama jinsi Mwarabu aliimba kwa ushahidi wa hilo akisema, inna namimata narun waika muhriqatun fafirra anha wajanib man taataha, eti mtu mwenye kuhamisha maneno mabaya akachonganisha watu ni moto, ole wako utakuchoma. Mkimbie mtu mwenye na hiyo tabia, usimfanye rafiki. Mtu mwenye anakuletea habari mbaya ulizosemwa, ujue mara nyingi atachukua na za kwako mbaya atapeleka. Inna bani al-adrami hamalu al-hatab humul wushatu fi ridha wa fi al-ghadab alayhim al-la'natu tatra wal harab.
Haya maneno yamesikika kwa Waarabu wanaimba, hakika familia ya Adrum ni wabewaji wakuu wa kuhamisha hamisha maneno. Watu wameridhia na watu wako na hasira. Kuna watu wako hivyo, hawataki waone watu wametulia. Watu wakitulia wanawakonga, wanawawasha. Waarabu wanamuita ni mbebaji wa kuni. Na hata watu wakikasirika wanawasha zaidi hasira isizimi. Kuna watu wako hivyo, mkipendana wanataka mchukiane, atakuja ataleta maneno, ataleta huko, ataleta huko. Subhanallah. Na hata mkiwa na hasira atataka ile hasira isizimike. Na cha ajabu, hii tafsiri inawafiki sababu nuzuli katika sababu nne, pako sababu kama nne takriban kwa nini hii sura imeshuka. Miongoni mwa sababu nuzul, sababu za hii sura kushuka, pako dalili ya kuonyesha kwamba Abu Lahab, wanakuambia kama mtu unamuoaga mwanamke mnayefanana naye mara nyingi, ukimuoa mwanamke mnafanana naye mtadumu. Mke wako sutwa na wewe sutwa, si mnadumu shafa. Yeye anakuletea ubuyu na wewe unamletea mwingine, raha unapeana kitandani. Ndio si sasa za kulala kitandani, ndio sasa kupeana ubuyu na uongo unawekwa ubuyu. Na inaonekana kwamba Abu Lahab alikuwa na tabia ya ubuyu, kwa sababu Al-Qurtubi anasema kuna kitendo kimoja alifanya kibaya sana mpaka Allah aseme tabbat yada Abi Lahab wa tabba. Kitendo gani cha usutwa Abu Lahab? Kana idha wafada ala nabii sallallahu alayhi wasallam wafdun intalaqa ilayhim Abu Lahab, ilikuwa pakija msafara Maka, unasikia kama pako mtume Maka, twende tukamuone. Abu Lahab anawawahi, wametua tu kwenye msafara wao na michoko, anawawahi bana, mimi ni ami ya huyo mnamsikia mtume, namjua kuliko nyinyi. Mmefunga misafara yenu na kuchoka, mnakuja hapa, nikwambieni kuhusu yeye. Wanabii tuambie, innahu kadhabun sahir, acheni kutupoteza muda wenu, ni muongo mchawi. Fayarjiuna anhu wala yalqawnahu, wanafika wanarudia, hawangoji kumuona. Si ndio hali ambazo zinapatikana kwa leo? Mtu anakuchukia kwa kusikia tu habari. Isma minni qabla an tasma anni, nisikilize mimi, usisikilize wengine kuhusu mimi. Wakinisema ndio niulize mimi, unanihukumu tu, mimi sitamwambia. Hasa kuna wakati anakuwa mtu wa karibu wako, kwa nini hakuniambia? Na mimi sitamwambia, anabaki kifua kimeungua. Hizo ni habari za Abu Lahab. Ziacheni Uislamu, watu wengi wako hivyo, tumeamana tukachukiana, sababu ni hizo. Akawarudisha watu wengi sana, wangekutana na mtume huenda wangesilimu, na wanakubali kabisa. Wakuraishi wanasema, Waarabu wanasema haiwezekani, huyu ni ami yake kabisa, haiwezekani amsemee uongo, ndugu anamjuaga ndugu yake. Kama leo hausa kwani wa karibu yake na yeye. Watu wanajaribu kuwatoa watu karibu yako. Haya mambo ya kwanza ya leo yameanza wakati huyo. Siku moja faata wafdun, pakaja watu, tume lenye liko na busara na akili, liko na mabadiul akhlaq, liko na tabia, walifundishwa tabia kwamba hapana kumhukumu mtu kwa kumsikia kwa wengine. Kabiliana na mtu hata awe mbaya aje, hata kuua. Abu Lahab mzee wa usutwa akawafata tena akawapuliza na kuwatemea sumu mbovu. Wakaambia mzee, pamoja na kuwa tunakuheshimu, hatutoenda mpaka tujimsikilie. Faqala lahum Abu Lahab, Abu Lahab akamwambia, si ndio tunaogopaga leo kuambia watu waongo waongo wenye kuhamisha habari, kuambia ukweli, kwa sababu atakwambia maana yake uniamini, siku nyingine sitakwambia. Sasa wewe unajipendea zako ubuyu, unakubali unacheka cheka, wallahi kweli kuna mtu anakubadilikia hujui sababu. Abu Lahab akamwambia, inna lam nazal nualijuhu fatabban lahu wa ta'sa. Mwe hivi mko na akili mwe, mimi nakwambieni mnashika mimi nipoteza wakati. Kwa taarifa yenu, kila siku tunaenda kumtibu, yaani mgonjwa, yaani mtume ni mgonjwa wa kichwa, tunaenda kumtibu. Familia tumekaa, tunaenda kumtibu. Ole wake ahiliki kwanza, maanake haturudi kumtibu tena. Mtume swalla salam akakhabarishwa hizo habari za Abu Lahab na vitendo vyake, akakasirika kweli, mtume akaumia kweli. Ndivyo akashuka hii aya, fa anzala Allahu ta'ala tabbat yada abi lahab wa tab, mikono ya Abu Lahab miwili angamie, na yeye pia Abu Lahab aangamie. Hiyo Imam Qurtubi anasema kuna kila nasema kwamba hiyo ni katika sababu ya hii sura kushuka. Tuendelee, tunachukua tafsiri kisha tufike tunamalizia kwa sababu ya hii sura kushuka. Hamalat al-hatab, hiyo ni tafsiri ya pili. Maana yake alikuwa ni sutwa, mke wake na mume ni sutwa, wanapeana usutwa. Na tafsiri ya tatu inasema kwamba alikuwa anaweka, anabeba miba, anaweka kwenye njia ya Mtume swalla sallam na njia za Waislamu ili miba iwachome, ndio akaitwa hamalatul hatab, kwa sababu miba ni kama kuni vile, miba ni kama kuni vile. Na tafsiri nyingine wanasema huyu mwanamke alikuwa anamtukana Mtume ni fakiri, kanat tuayiru nabiya bilfaqr, alikuwa anamwaibisha Mtume kama ni choka mbaya. Na hii sio kwake tu peke yake, wa Quraish sio mara moja wanamtia dosari Mtume sasa kama ni maskini. Waqalu ma li hadha rasuli yaakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, mtume gani huyu anakula chakula kama sisi, anatembea sokoni, stress za sokoni. Wakasema ingekuwa kama ni mtume kweli, Allah angempa utajiri. Na huyu Arwa Ummu Jamil alikuwa anamtia dosari hiyo mtume. Thumma kanat ma kathrati maliha tahmilu alhatab ala dhahriha, lakini cha ajabu huyu mwanamke alikuwa na mali nyingi, inatosheka tu Allah kumsifu Abu Lahab na mali yake, ma aghna anhu malu, mali yake haitomsaidia lolote. Na mke wake alikuwa na mali kama mume wake, lakini cha ajabu alikuwa anafanya kazi ya maskini wakati wa mtume ya kwenda kukata kuni, tena haajiri watu wasiji kula hela yake, anajibebea mwenyewe. Lishiddati bukhliha, alikuwa ni mbakhili kweli kweli. Faghuyirat bilbukhl, Allah akamtia dosari kwa ubakhili wake. Uko na mali unafanya kazi ya wazalili, si ufanye kazi ya biashara, no kazi ya watajiri, mpaka uende kukata kuni. Sawa, inawezekana unataka kuongeza hela, sio vibaya, lakini si utafutie watumishi uwape mishahara waende kuletea kuni. Wewe ndio unakujiletea kuni, mwanamke huna haya. Wa mraatuhu hammalat alhatab.
Akatiwa dosari. Kuna watu ni mabakhili Sheikh, mpaka akipotea njia akamuhonga mwanamke anafunga siku 3 kwa kusikitika, hela yangu imenitoka, huyu mwanamke alifanya aje mpaka zinitoke? Na tafsiri ya nne, hiyo ni tafsiri ya nne, hiyo ni tafsiri ya nne. Kuna tafsiri ya tano alitaja Imam Qurtubi, anasema kanat Ummu Jamil taati kulla yawmin biibala min alhasak fatatrahuha ala tariqi almuslimin. Alikuwa na tabia, anasema tafsiri ya tano, naam, alikuwa na tabia hiyo ya kuleta jalala, anaweka kwenye njia ya Waislamu. Na sehemu nyingine akasema Qurtubi, fakana anasema kanat tahmilu al-idha wash-shawk fatatrahuhu bil-layli ala tariqi an-nabi wa ashabihi fakana nabii sallam yata'uhu kama yata'u al-harir. Alikuwa anaweka kinyesi kwa njia ya mtume atapita, mtume akawa anakanyaga, lakini ageuka hariri kama hariri vile. Said bin Jubair akasema hamalatul khataya wadhunub, ni mwanamke mwenye kubeba madhambi na majanga, kama Allah alivyowasifia wenye kubeba madhambi, wa hum yahmiluna awzarahum ala dhuhurihim, katika sura nyingine, wa imraatuhu hamalat alhatab. Ama kauli ya Allah tabaraka wa taala, fi jidiha hablum min masad, fi jidiha, katika shingo lake kutakuwepo hablun, kamba, min masad. Masad katika lugha ya Kiarabu ina tafsiri ndefu. Masad asili yake ni sura imeitwa kwa masad. Hii tamko kuna ulama wanakwambia ni kamba za miti, na kuna wengine wanakwambia hii masad ni silsilatun dharuha sab'una dhiraa, ni sheni ya chuma atavishwa huyu mwanamke motoni. Bali kuna wengine wanakwambia ni kamba. Masad ni ile kamba ambayo huwa wanachota kwenye mto maji, ile inawekwa kwenye ndoo. Ndio huyu mwanamke siku ya Kiyama atavishwa, atafungwa, atakuwa anatolewa juu ya kule juu moto wa Jahannam, anatupwa chini, kisha anakogotwa tena kutokana na fitna aliyoifanya dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo fitna gani sasa ndio tunaingia baada ya kuijua hizi aya kwa undani kiasi fulani. Kuna aya moja tukuingia ndani kidogo, ma aghna anhu maluhu wa makasaba. Tuingie hii aya ndani kidogo na yenyewe. Kwa nini Allah anasema mali yake haitomtajirisha wala watoto wake wala alivyovichuma? Kwa nini? Sababu ya kwanza, huyu Abu Lahab alikuwa na mali yake mpaka akawahi kutamka na kusema, kama jinsi alivyoandika Ibn Kathir, anasema aliwahi kutamka kujivunia mali yake baada ya ugomvi mrefu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema idha kana ma yaqulu ibnu akhi haqqan fa inni aftadi nafsi yawm alqiyamati min al'adhab bimali wa waladi. Mimi nampinga, anamwambia sasa, uko nampinga mtoto wa ndugu yako, Ikiwa kama yeye anasema ni kweli mtume kweli, akasema mimi niko na mali nyingi, nitampa Allah mali aniache uhuru, na niko na watoto wengi tu tawatoa. Ndipo Allah akaangusha kipondo cha kumjibu, ma aghna anhu maluhu, hiyo mali yako itakusaidia wewe, wama kasabe, na hivyo ulivyovichuma. Kasab mara nyingi katika lugha ya Kiarabu ulichokichuma, hakuna kitu muhimu ulichokichuma kama watoto. Watoto kwa Waarabu ni kitu muhimu sana ulichuma, na ndio maana katika hadithi Mtume akawa anasema sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi, inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasbihi wa inna waladi min kasbihi au inna waladahu min kasbihi, kharajahu Abu Daud. Hakika kitu ambacho amekula kizuri kabisa binadamu, yani chakula kizuri kinachofaa ulichokula mwanadamu ni chakula ambao umechuma kwa mkono wako, na watoto zako ni katika machumo yako. Ndio maana Allah katika suratu Nuh, katika suratu Yasin aliposema inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, sisi tutawaua watu wafu, lakini tutaendelea tunaandika yale waliokadimisha na mabaki yao. Ulama wanakuambia mabaki ambayo utaendelea unaandikiwa, ikiwa ni thawabu thawabu, ikiwa ni adhabu ni adhabu. Watoto zako, watoto ni muhimu sana ndugu yangu. Zaa watoto na upoteze muda wa kuwalea, ni katika kasbuka. Allah aliposema kwenye Qur'ani, wa laysa lilinsani illa ma saa, mwanadamu hatolipwa isipokuwa kwa mchumo wake, kwa juhudi yake, na mtoto wako yumo yemo. Na ndio maana hakuna zawadi mtoto ulimtumia baba yako alipokufa au mama yako kama we kuwa msalihini, kwa sababu unavyosali na yeye thawabu zinamwendelea akiwa alikufa ni Muislamu. Unavyosaumu, unavyosikia madarasa hivi, umekaa hapa kwenye Zoom unapata thawabu na yeye zinamwendea hata bila hujaweka nia. Usingoje hata kuweka nia, eti mimi namchinjia baba yangu amekufa. Wewe ukichinja tu thawabu zinamwendea, ukisali thawabu zinamwendea fungo lake. Sasa kwa nini hii sura imeshuka? Kwa nini hii sura imeshuka? Sababu ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata wahi, wa andhir ashirataka alaqrabin, nenda ukawaonye familia yako ya karibu, katika suratu Shuara aya 214. Kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta saida Safa, Mtume alitoka akapanda mlima wa Swafa. Mkienda hija mnaonaga mlima wa Swafa na Marwa huko ndani pale. Zamani ulikuwa huko ndani ya msikiti, ulikuwa ni mlima mkubwa, watu wanasimama, ilikuwa kama ni mlima mimbar ya Wakuraish, kwa sababu pale unapaona pale kwenye Kaaba ndio ilikuwa ni mjini, pako sehemu, pako soko, pako michezo tofauti. Sasa ukiwa na jambo lako pale ndio unaenda kutangaza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamka asubuhi mapema kabisa baada ya Allah kumwambia wanadie, anza kuwaonya familia. Kheri unapata anzia nyumbani kabla ya kwa jirani. Saida Safa, akapanda mlima wa Swafa. Fahatafa ya sabaha, akapiga ukelele usubuhi. Faqalu man hadha alladhi yahtifu, yani usubuhi maana ni kama adhana, njooni asubuhi imeenea na shida nanyi. Kwani desturi hiyo, mtu akiwa na jambo lake anafanya hivyo.
Mathalan, kuna habari ya muhimu, kuna jeshi linataka kuvamia kijiji, unaenda kutangaza pale haraka haraka, na ushahidi ni hapa. Mtume anasema qalu Muhammad, wakasema ni Muhammad. Ajtamau ilayhi faqal, wakamkusanyikia akamwambia, ya bani fulan, ya bani fulan, ya bani fulan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawaita wote, makabila yote, kabila moja moja, Bani Makhzum, Bani Abdi Manaf, Bani Abdul Muttalib, Bani Abdi Shams, Bani Nufal. Akawaita Shekh tumbo zao, wakakusanyika pale wote, anawaita wote, anangoja waje wote. Walipokusanyika, faqal, akawaambia araaitukum law akhbartukum anna khaylan takhruju bisafahi hadha aljabal akuntum musaddiqi. Tunasikia, mnaona aje nikiwaambia kwamba kuna kundi la jeshi liko nyuma ya huyu mlima, mtanikubali? Inasema. Kwa hiyo inaonekana kwamba ilikuwa pakitokea jambo lolote la haraka lizito linatisha, watu walikuwa wanakimbia kwenye huyo mlima, wanatangaza waje mbio mbio. Mathalan biashara vile vile, e bana, njooni njooni, biashara imefika, watu wanajipanga. Kuna jeshi la kuja kutuvamia, watu wanajipanga. Kwa hiyo wakaja mbio mbio, wajua Mtume anataka kuambia jambo muhimu, ilikuwa ni desturi kama mimbar vile, kama sisi watu wa Gaza, Allahu akbar, Allahu akbar, tunaona Ijumaa msikitini, ndio ilikuwa ni hivyo. Nikiwaambia kama kuna kundi la jeshi linakuja, mtanikubalia? Aje kundi la jeshi litoke wapi kuja kutuvamia sisi? Hatujajua, wewe ndio ujue. Haiwezekani, hiyo habari haiwezekani. Lakini kutokana na jinsi walivyokuwa na mkubali sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajaanza kuambia mambo ya Uislamu, mambo ya kuwakataza ya halali na haramu. Ukitaka watu wakuchukie, anza kuambia hii jambo ni haramu, hii jambo ni halali. Hapo ndio watu watakuchukia. Kila mtu atakuita ile anataka, kila mtu atakutazamia dosari yako, atakutupia. Qalu ma jarrabna alayka kadhiban, mbona wewe tukuzoea kwa uongo, utaingia wewe ni mtu mkweli tu sana. Ukituambia sisi tunaenda, kila mtu ataingia ndani kwake aende kujipanga, alete panga mbio mbio bila kuhakikisha. Qala fa inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid. Kwa hiyo kilichonifanya ni kutangazieni hapa sio jeshi. Jeshi mnaweza mkapambana nalo likawaueni au mkaliua, mko na nguvu wa Quraysh, lakini kuna kitu kingine kizito, adhabu kali. Watu wote wakaroana, bwana huyu anakuwa mkweli, hatuwezi tukampinga huyu. Lakini asiyekuwa na akili mpungufu, wala hakujifikiria wala hajifikiria aslani, faqal tabban laka, potezea wakati wewe, uhiliki Abu Lahab huyu, ama jamaatana illa lihadha, ndio kitu ambacho unatupigia ukelele, unatusumbua, unatuamsha kwenye usingizi wetu. Thumma qama, ndio akajiendea zake kwa hasira nyingi. Fanazalat hadhihi sura tabbat yada, Allah akamjibu sasa, wewe ndio umehiliki, na jina akatajwa. Falamma samiat imraatuhu ma nazala fi zawjiha wa fiha min alquran atat rasul Allah wa huwa jalisun fi almasjid inda alkaaba. Mke wake akasikia kuna aya imekuteremkia familia yenu hasa, hii aya inawahusu nyinyi. Mke alikuwa anajifanya anampenda mume wake sana, mimi mume wangu siwezi nikamwacha, siwezi nikamwangusha. Kweli mume wako kwenye batili hauwezi kumwangusha. Msaidie mume wako umkwamue kwenye matatizo, kwenye upotovu. Kuna wanawake wengine ni wanawake wa shari, shekhe, anamsukuma mume wake kwenye shari badala ya kumnasihi. Atat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa jalisun fi almasjid inda alkaaba wa ma'ahu Abu Bakr radhiyallahu anhu wa fi yadiha fihr min hijab. Aliposikia kama kuna Qur'ani imeshuka inawahujumu, Yeye akadhani ni mashairi anawahujumu, akaenda na matofali na mawe. Alikuwa ni mwanamke anachupa mipaka, yaani mwanamke ngumi mkono, sio wako wanawake, wanawake ngumi mkononi, Sheikh. Wallahi wako Sheikh, usibahatikie ukamwoa mwanamke huyo, hana nguvu, lakini utashtuka unakula ngumi au kofi. Huyu mwanamke mimi naweza kukalega kupasua nikakuumiza na kushinda nguvu, lakini yeye ni ngumi mkononi kama mbaya. Tunaweza kukutana hata nguvu hana, lakini ndio gisi alivyo, labda ndio hivyo familia wako wanawake Sheikh. Wale jamaa amenichekesha akasema, bana wanawake eti wanawake wafupi wanakuwa na hasira nyingi kwa sababu eti vichwa vyao viko karibu na mawe. Unasikia watu gisi wanatukana, kumbe pako wanawake wafupi wako na adabu, wako na heshima, sio wakorofi. Lakini kuna watu tunaamua kutukana, utaweza eti akili zao ziko karibu na mawe, ndio maana kuwa ni wakorofi kidogo tu, ashaanza kuokota mawe, kuokota mawe. Falamma waqafat alayhi akhadha Allahu basaraha an rasulillah, yule mwanamke akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasikia ametuhujumu, hajui kama niko mshairi. Alikuwa ni mwanamke mshairi tajiri. Abu Bakri Siddiq radhiallahu anhu alipomuona Arwa Ummu Jamil akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, namuona huyu mwanamke anakuja naona ungetoka kwa sababu asikuuzi. Kweli anakuja na mawe na tofali, huyu mwanamke sio mtu wa kawaida. Mtume, ungetoka kidogo, walikuwa kwenye Kaaba pale, ungetoka ukaepusha shari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abubakar, usijali, Allah ataniepusha na habari zake. Yule mwanamke akafika mpaka mbele ya Abubakar na Mtume amekaa hapo na Abubakar hamuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni katika muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika pale akawa alimuuliza Abubakar, akamuuliza Abubakar, na Mtume yuko hapo alikaa, akamwambia Abubakar, inna sahibaka hajani, nasikia rafiki yako amenihujumu kwa mashairi. Qala la wa rabbi hadha albayt ma hajaki. Abubakar akamwambia wallahi hajakuhujumu, na hapa kwa Mola wa hii nyumba kama hajakuhujumu. Fawallat wa hiya taqul qad alimat quraishun anni ibnatu sayyidiha. Akawa amerudi nyuma na Mtume amekaa hapo hapo, akawa anarudi nyuma anasema hivi, Wakuraishi wanajua kama mimi ni mtoto wa mtukufu wao. Na katika riwaya nyingine akasema wallahi la wajadtuhu la darabtu bihadha alfihri fa, ningemkuta Muhammad ningempiga tafari hili mdomo wake au jiwe hili. Wallahi inni la shaira, kama amenitukana kweli na mimi ni mshairi na mjibu. Mudhammaman asaina, badili ya kusema Muhammadan akasema mudhammama. Muhammad, Muhammadan yani maana yake mwenye kusifiwa, mudhammama mwenye vitusi, na anamhujumu Mtume swalla sallam. Sasa wewe maneno yako ni ugomvi, hatuyajui mpaka leo ndio nakusomeni, mko mnajua, lakini tabbat yada tunaijua kila siku na watoto wadogo wanaijua. Na hii inatupa darasa tukufu wa Kiislamu kwamba sema maneno mazuri kwa ikhlasi yatahifadhika.
Maneno mabaya yatatoweka. Wanakuambia Imamu Dhahabi rahmatullahi alayhi alikuwa hamuogopi mtu anapoandika tarikhi. Aliandika tarikhi za ulama na dosari fulani fulani kwa kutupa mawaidha. Alipoandika ulama wakati wake, kuna alimu mmoja habari imemfikia bwana, sikia Imamu Dhahabi kisa alikusema kwenye kitabu chake, akachukua ile kurasa moja ambayo Imamu Dhahabi alimsema dosari yake, akachana kwenye kitabu cha Siyar A'lam Nubala, kisha akafika akaandika kitabu kizima, anapiga radi ile karatasi. Cha ajabu, ile karatasi mpaka leo imehifadhika kwenye Siyar Nubala, kitabu chake kishakapotea. Kwa nini? Alikuwa na jazba. Na wewe mtu atakayekupiga radi kwa husda na chuki, achana naye Sheikh, yale maneno yake yatasemekana, yatakuisha. Akisha ile ikhlasi yako na maneno yako mazuri yatabakia. Akaimba mashairi anamtukana Mtume swalla sallam, mudhammaman asaina wa amrahu abaina wa dinahu qalaina, mwenye kutukanwa, mwenye vitusi asiyofaa huyo, tumemwasi, hatutomkubali. Vyote anasema hatukubali, si ndio? Na leo hata sasa sheni yeye peke yake hatukubali, anasema Shekhe, sasa fatwa mtoa dalili, sikubali. Au watu walianza tangia zamani, shekhe, acha kukasirika, wafikisha tu. Wa amrahu abaina, amri zake tunazikataa. Wa dinahu qalaina, dini yake hatutoingia kamwe. Thumma nsarafa, akajendea. Faqala Abu Bakar, ya Rasulullah, ama taraha raatka? Mtume akamwambia, Abubakar akamwambia Mtume, huyo hakukuona, maana shangaa. Qala ma raatni laqad akhadha Allahu basaraha anni. Mtume akamwambia hakuniona, Allah amechukua macho yake yasinione. Kisha kaka yangu pale mpungufu wa akili anasema adhabu za kaburini hakuna kwa sababu hatuoni nyoka. Wewe hujui kama mambo yanaweza kajiri mbele ya macho yako usiyaone. Wakanat Quraishun innama tusamma Rasulullah mudhammama yasubunahu, wakana yaqul, Makuraishi wakawa wanamtukana Mtume anamwita mudhammam. Mtume akawa anasema ala taajabuna lima sarafa Allahu anni min adha Quraish, hamuoni ajabu gisi Allah anaweka matusi ya Quraishi zidi yangu mbali, yasubuna wa yahjuna mudhammama wa ana Muhammad, wananitukanaga wananiita mimi ni mudhammam na mimi ni Muhammad asli. Na kuna sababu nuzuli ya pili inasema kwamba mpaka Allah ashushe hii aya, Abu Lahab aliwahi kumfuata Mtume akasema mimi nataka silimu, lakini sasa mimi nitakuwa nani kwenye Uislamu? Maana mimi ni ami yako, inabidi niwe mtu wa juu. Mtume akamwambia utakuwa tu kama Waislamu wengine basi. Akafanya sema dini mbovu. Ami wa Mtume au sana watu wa kawaida, si kubali. Tabbat yada. Kafara anamwambia Mtume tabban laka, ole wako. Ndio aya ikashuka ikamhujumu yeye. Kwa hiyo hiyo ni sura Tabbat Yada, na hizo ni faida zake kwa kifupi, na faida zake ziko nyingi na muda wetu umekwisha. Tuache hapo, tuache mlango maswali. Huenda naweza nikamaliza faida zingine kwenye darasa lingine, au nikionelea kama hizo zinatosha, tuanze kutosheka na hizo. Karibuni maswali yenu madogo. Naam, nyumbani.
Naam Sheikh, barakallahu fikum.
Wayakum.
Naona dada yetu amepandisha mkono hapa, anakaribishwa inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa barakatuh.
Hujambo shehe wetu,
Tujambo, alhamdulillah.
tunashukuru kwa darsa lizuri umetupatia, Allah kulipe kheri.
Amin, sote sote.
Akupe ilmu katika ilmu ambayo uko nayo na akupe ucha Mungu na mwisho mwema.
Amin, amin, sote sote.
Amin. Shekhe, kuna neno nimesikia umelizungumza, kama nitakuwa nimekosea unikosoe. Umesema Abu Lahab watoto wake walioa katika watoto wa Mtume na alikuwa anawaamrisha kuwapa talaka. Je, walikuwa wanatekeleza hiyo sharti ya baba yao? Hiyo ni swali langu la kwanza. Swali langu la pili, mama na Arwa, nikisikia maana ni nzuri nimpange mtoto wangu, maana ya Arwa, nikijaliwa kuzaa mtoto wa kike.
Sawa sawa. Umesikia kwanza kama pia Arwa ni katika washangazi zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio tu nani mke wa Abu Jahali tu, Abu Lahab ndio akaitwa Arwa, na katika mashangazi zake za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo mmoja anaitwa Arwa. Naam. Arwa ni kutoka katika rawi, kuondokewa na kiwi. Mtu akiwa na kiu kisha akanywa maji au maziwa, kiu ikamwondokea, tunasema arwa. Yani ametosheka, yuko safi, amenyauka baada ya kukauka. Swali lako la kwanza ni vizuri sana, naweza nikaliboresha insha Allah. Darasa lingine kuna vitu vimebakia kwenye Suratul Masad, nikiona kama vinastahili kuletwa, sitaenda kwenye sura nyingine, nitavileta na hichi kisa nitakileta vizuri. Leo nimekileta kwa kukipiga piga. Watoto wa Abu Lahab nimewahifadhi majina yao, panapita miaka kadhaa. Acha nirudilie majina yao, kama nitakuwa nitakosea kidogo nitayakosoa kwenye darasa litakalokuja. Mmoja alikuwa anaitwa Utba na mwingine anaitwa Utaiba. Mmoja wao akamuoa Ruqayya bintu Rasulillah na mwingine akamuoa Umm Kulthum bintu Rasulillah. Ama Fatima yeye alikuwa hajaolewa hicho kipindi cha Makka, alikuwa ni mdogo, aliolewa Madina na Ali bin Abi Talib. Zainab alikuwa ni mkubwa, alikuwa aliolewa hapo Makka pia na Abul As. Hao ni binti za Mtume na waume zao. Ruqayya, Umm Kulthum alikuwa shaolewa, alikuwa ni wakubwa. Zainab alikuwa shaolewa, alikuwa ni mkubwa, na waume zao ndio hao nimeshawataja. Mme wa Zainab bintu Rasulillah ndio yule ambaye Mtume alimsifia akasema, waadani wa waffa li, ndo mkwe wangu amenipaga ahadi akanitimizia ahadi. Kile kipindi ambacho Ali alikuwa anataka kumuoa kuwa mke wa pili, Mtume akakataa kabisa vikao, ndio akafika na msema huyo mkwe wake Abul As. Lakini hawa jamaa wawili watoto wa Abu Lahab aliwaamrisha na kuamrisheni, mpeni talaka, wape mabinti zake talaka. Maka, maisha magumu kweli, maisha magumu. Mtume ndio atangaza utume, muda wa kufanya kazi hana, hela ni za Khadija, akisha wanawataliki wake zao. Ukitaka kujua ugumu wa maisha jinsi alivyokuwa Madina, Umar bin Khattab wakati mme wa Hafsa anakufa, Umar ameenda kujitafutia atakayemuoa. Unajua kwa nini? Kwa sababu alikuwa na shambreti, watoto wanaume wanaenda kulala msikitini, mtoto mwanamke atalala msikitini, ndio inahitajika apate mume. Walikuwa maisha yalikuwa ni mazito, anawatwaliki wakeze binti zake Mtume. Kuna kisa kiko hapa jinsi walivyotesa wa binti zake, lakini nitakileta inshallah wiki nyingine. Waliwapa talaka, Sheikh aliwapa talaka watoto zake, waliwapa talaka binti za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasumbuka kule, akasafiri nao Madina. Allahu musta'an.
Naam, shukran, barakallahu.
Wayaka. Na niongeze Baitul Qasida pale penye Allah amesema Ma aghna anhu maluhu wa makasab, mali yake haitomtajirisha na machumo yake. Anasema kuna kisa kinazungumzwa kwamba watoto zake Muammaru walipewa umri, walijaliwa umri mrefu mpaka baba yao alipokufa. Tutahadisia Abu Lahab alikufaga vipi, mke wake alikufaga vipi, inshallah kwenye kisa kingine, kwenye darasa lingine. Lakini inasema kwamba jaa banu Abi Lahab yakhtasimuna inda Ibn Abbas faqtatalu, walikuja watoto zake kwa Ibn Abbas wako na magomvi kama ni magomvi ya urithi na nini, wakaja mbele ya Ibn Abbas wakatie kesi, wako wanagombana wanapigana. Faqama liyahjuza bainahum, kama vile qadhi Ibn Abbas ni ndugu yao, kwa sababu Abdullah ibn Abbas al-Abbas ni ami ya Mtume na Abu Lahab ni ami ya Mtume. Kwa hiyo wanakuwa ni wabinamu, yani wabinamu wanakuja kwa binamu yao, ashakuwa shekhe mkubwa wakati kesi. Fadafa'ahu ba'dhum, Ibn Abbas akawa wanapigana, yani ni zile familia za ngumi mkononi mbele ya shekhe, hawana hata heshima, hata kupigana. Mpaka mzee sana anatuhadithia siku moja, mzee Allah amrehemu kwenye kaburi lake, amenifurahisha sana hicho kipindi, anambia inabidi shekhe awe anafanya mazoezi. Siku moja nilienda kukata kesi ya familia ya urithi, watu wakorofi kweli kweli. Mimi nilipokaa pale akakata kesi, kaambia bana, huyu ni mtoto wa nje ya ndoa. Nikatoa hukumu kama huyu mtoto wa nje ya ndoa hatopata urithi. Sasa watoto wa nje ya ndoa mara nyingi wanakuwa ndio wale wa kwanza wa kwanza. Unajua wazee nyumbani, dini ilikuwa dini ilikujaga washakuwa kubwa kubwa. Sasa wakawa na ujana ujana. Sasa mtoto wa nje ya ndoa anakuwa ni wa kwanza mara nyingi, ndio iko na nguvu. Wale mtoto wa kwanza akasema hivi, Shehe, nafunga mlango. Kama mimi sipati urithi hautoki humu. Hautoki humu. Mzee anasema akafika anafungua kanzu. Hapo alikuwa mzee angaliki kijana amekaza, akafungua kanzu, akavua kanzu, akabaki kwenye singlet. Kaona boti. Yule mtoto wa nje ya ndoa afungua mlango, akasema basi Sheikh, na Sheikh nataka kupigana, Sheikh na kupigana. Jende zako. Mzee akasema pale singepigana naye, lakini lazima kwenye dawa pawe vitisho. Sasa Ibn Abbas, sasa bahati mbaya hapa Ibn Abbas hakuvua kanzu sababu hao watoto walikuwa alikuwa kuwa mkubwa. Fadafa ba'dhum fawaqa ala al-firash, wakamsukuma Ibn Abbas akaanguka kwenye kitanda. Faghadiba Ibn Abbas wa qala akhriju anni al-kasb al-khabith, yani waladahu. Ibn Abbas akamwambia nitoleeni michumo michafu, toa, siwezi nikakatia kesi, watu toe, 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 to, to, michumo michafu, kwa sababu Allah amesema ma aghna anhu maluhu wa makasab, yani Allah alitia dosari watoto zake, mali yake haitomsaidia lolote wale hawa watoto zake. Tayari Allah ashawatia watoto zake dosari kwenye Qur'an, watakuwa salama hao. Shukran Ukhta Rahma kwa maswali yako mazuri ndani ya darasa. Jazakallahu khair. Naam.
Naam, shukran Sheikh, barakallahu fik.
Iyaki. Naam, Imran. Maswali yameisha.
Naam, dada yetu Mama Mkogwa naye yuko hewani hapa, alikuwa amepandisha mkono na karibishwa.
Shukran sana Ustaz Imran kwa kunipa nafasi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa barakatuh.
Shehe, na wewe bado siku yako utafungiwa mlango.
Allahu akbar, nimecheka.
Ndio tunafanya mazoezi.
La ilaha illallah.
Na mimi bado siku yangu
Ala mrehemu mzee kwa kweli. Bado siku yako.
watanifungia mlango.
Ah, bahati yako unafanyaga mikutano kwenye simu hivyo. Mara nyingi inbox wanakuachia garaje inaonekana.
Wallahi wallahi, naam naam. Kuna masauti kabisa nikikusikilizisha mtu
Ah, subhana.
ananiahidi wallahi, unaweza ukatapika.
Ah,
Kuna mtu mmoja ananiambia Sheikh, wallahi watallahi Sheikh, nikikutana wewe nakupiga. Na mimi nikamtumia sauti, wewe mimi mwanamke,
Mi kuna mtu alishangaa anaambia huyo shehe atawapoteza huyo. Nikamwambia Allah atatuongoza na wewe ala kuongoza. Wallahi wewe huyo shehe atawapoteza huyo. Kama alikufanya nini ushehe?
umeelewa? Akaniambia tukikutana mimi na wewe nakupiga. Nikamwambia utanipiga mimi mwanamke? Niambia tukikutana mimi tunapigana.
Ya zamani watawapa mchanga.
Basi tumekutana naye siku moja, tukakutana naye akasema la, hapa sasa acha nijipange, hapa ni kipigo, acha nimfuate nimsalimie. Sasa kata kesi yake, nikamfuata nikamsalimia, nikamwambia, akaniambilia. Ah, Waislamu wapungufu, ni hatari sana.
Mtu ananiambia huyo shehe atawapoteza, nikamwambia acha zako bana. Fungo la kupoteza.
Na ndio hivyo.
Mungu. So huyo anasema hivi akikuona live si hatari huyo. Allah azidi kuwahifadhi kwa kweli.
Visa vinatupa mafunzo mengi.
Ah, ukweli utafika tu. Naam. Naam, she, swali langu ni hapo hapo kama la kwa Darahma. Mpaka sasa inaruhusu juu nikisikia hapa watoto wa Abu Lahabi na watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au mabinti zake walikuwa ni wa baba zao, maana wale wakina Kulsumu na wakina si walikuwa ni hao watoto wa Abu Lahabi ni anawaita baba, wanawaita baba watoto wa Abu Lahabi.
Hapa Abu Lahab na babake na Mtume Abdullah ni mkubwa na mdogo.
Naam, naam,
Kwa hiyo Abdullah akamzaa Muhammad.
naam.
Muhammad nimekuelewa Uswahilini. Nimekuelewa Uswahilini.
Uswahilini.
Sawa. Shukran, swali zuri sana kwa la kifiki. Jazakillahu khairan.
Haya, mke wangu.
Tunataka turushie mawe neno la Uswahilini na itikadi ya Uswahilini ambayo sio sahihi. Abu Lahab na Abdullah mkubwa na mdogo wanachangia baba tu. Abdullah kamzaa Muhammad, sawa. Abu Lahab akawa yake na Utba, Utaiba. Au kina Utba na Utaiba wao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa Uswahilini mkubwa na mdogo, kaka yani. Lakini kauli sahihi nzuri ni wa binamu. Uswahilini watoto wa Muhammad watawaita watoto wa hawa kina Utba ni wa baba, ndio Uswahilini. Lakini hiyo sio sahihi, sio sahihi. Ambao ni wa baba ni hao wenye daraja moja, watakaokuja chini wote wanakuwa ni binamu, bila kutazama huyu yuko juu kuliko mwingine. Hiyo ndio sahihi. Kuna baadhi ya watu Uswahilini wanasema hiyo ni mila ya Kiarabu. Sio mila ya Kiarabu, ni mila ya dini, mila ya dini. Ndio maana Waarabu wanazaa vitoto mirefu mirefu na wanawana kwa wao, wandugu kwa ndugu. Na ndio maana nyinyi wa Afrika mko wazinifu. Kwa nini? Kwa sababu hamtaki kutoa mambo njiani na kustiriana. Mkiwatia Waarabu dosari na tena watia na nyinyi dosari. Mimi nasema maandiko sababu nishakutana baadhi yao. Sasa shekhe huyu nitamwita aje? Huyo ni binamu. Na inaruhusiwa mimi ni unaruhusiwa. Huyu ni ndugu yangu mshekhe. Hiyo ni mila ya Kiarabu. Sio mila ya Kiarabu, ni dini. Sitaki uzaa watoto mirofa. Tukuchunguze wewe, utakutana ni mtu mzinifu. Sio wote, sio wote. Lakini nataka kuonyesha faida ya hii mila ya Kiislamu na dosari ya mila ya Kiafrika. Waarabu kawaida mpaka leo wanaendelea, kama haukumuoa binamu yako, familia na kutenga, nani atamuoa binamu yako? Kwa nini?
Kwa sababu kama kumuoa binamu yako anaweza kahangaika akaziniwa. Kwa hiyo uendo wa kumstiri binamu yako, hiyo ni bila ya Kiarabu. Mpaka hivyo naendelea. Na dini imekuja kasapoti. Sijakataa, sijasema, sijakataa kumuoa mtu wa mbali kama jinsi ilivyo mila yetu. Mila yetu wa Afrika hawezi, sio vyepesi kumuoa binamu yako. Sasa binamu yako atakushangaa. Bali kuna binamu tunaita ni wadada aslan. Sikumbuki mtanikosoa kama ni mtoto wa mjomba, kama ni mtoto wa baba mkubwa, baba mdogo. Afwan, mtoto wa mjomba na mtoto wa mama mdogo, mama mkubwa nadhani. Uswahili tunasema huyu ni dada sio binamu. Lakini kwenye Qur'ani huyo ni binamu. Kwa hiyo hii mila ya Kiarabu ilikuja kupunguza zina. Kwa sababu wewe ndio unamjua binamu yako sana kuliko mtu baki. Kwa hiyo muwai mbio mbio mstiri. Kwa sababu hata pakiwa magomvi baina yenu ni familia ndio itayatatua. Ingawa mimi najua Sheikh Said Sabiq aliandika mlango kumuoa binamu yako, kumuoa ndugu yako ndio bora au kumuoa mwanamke wa mbali. Akazungumza khilafu ya ulama, lakini masala yako yanachezea kuhusu ubora, sio kusema kama hii ni haramu ni halali. Yeye tunafanya sisi Afrika, unamuoa mtu ambaye ajuzu, lakini pia mchunguze vizuri, zina kama imezagaa ni kwa sababu ya kughafilika kuwawai wanawake ambao tunawajua na kuwastiri wanawake wa karibu yetu. Sasa cha kutokea, anatokea mtu ambali huko anakuja anamharibu, bali hata unakutana mtu wa madrogi, tabia mbovu mbovu, anakuja anamchukua, watoto wanakuja wako na vituko. Kwa hiyo si wa baba. Baba ni Abu Talib, afwan, Abu Lahab na Abdullah, hawa ndio wa baba. Sawa? Huyo Abu Lahab, Abdullah hawezi kumwoa mtoto wake. Huyu Abu Lahab hawezi akamuoa mtoto wa Abdullah na kuteremka. Mathalan Fatima, Abu Lahab hawezi kumuoa Fatima kwa sababu Fatima anamwita baba Abu Lahab. Mwenye ni baba yake ni ule mwenye kwenye ngazi ya juu tu, wengine wote hata wazidiane aje ni wa binamu. Kwa ushahidi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda Isra na Miraj, alikutana na Isa na Yahya akawaita ibnai khala, watoto wa mama mdogo. Kwani ni kwa sababu Ibrahim alimzaa Ishaqa na Ismail. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja kwenye ukoo wa Ismail wale wa chini, lakini Yahya na Isa wakaja kwenye ukoo wa Ishaqa, kwenye ukoo wa juu. Maana yake Mtume alikuwa anasaidia waite wa baba, lakini hakuwaita na baba, akawaita binamu. Alimuita baba kwenye Isra na Miraj ilikuwa ni Ibrahim, na baba yake anaanza Ishaq, anaanza ni baba yake. Ishaq ni baba wa Mtume kama hizi Qur'ani imevyokuja, lakini wa chini wa Ishaq wote binamu. Kwa hiyo mwenye anachukua nafasi ya baba ni yule wa juu. Yale mambo yaliyozagaa kwenye Kiswahili sio sahihi, tuyaache. Yanafanya sasa kwa huku Ulaya sasa ndio kuja ile dhahiri Ulaya. Tunakutana watu wamekuja mafamilia Ulaya na nini, wanazaana, wanaendelea ile ile mila ya Kiswahili, wanashindwa kuoana, watoto wanakosa watu wa kuwaoa. Ndio utasikia kesho mtoto alibebeshwa mimba na Petro, mtoto akabebesha mimba na Johnson au akaolewa mtoto wa Kiislamu anaolewa na Johnson. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumesema huyu ni mtoto wangu, nimemlea, nimemuona. Hana wa kumuoa. Mwili unahitaji utulivu, wewe mwenyewe mwanaume unahitaji shuka. Sasa umejibana, umejibana, shuka unaitoa wapi? Uzinifu unatapakaa. Shukrani, swali lako ni zuri sana. Jazakallahu khair. Naam Imran.
Naam Shekhe, kuna dada yetu hapa ameuliza, anasema Sema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema jina la Al-Masad lina maana gani? Na Hammalatil Hatab ina maana gani kwa mujibu wa wafasiri? Kwa nini ukaribu wa kifamilia na watu wema haukutosha kumwokoa Abu Lahab? Na ujumbe gani wa Suratul Masad kwa Waislamu wa zama hizi? Ni maadili gani ya Kiislamu yanasisitizwa katika sura hii? Na sura hii inafundisha nini kuhusu matokeo ya kiburi? Ni hikma gani ya kutajwa kwa Abu Lahab kwa jina katika Qur'ani ilhali maadui wengine wa Mtume swalla sallam hawakutajwa kwa majina yao? Barakallahu fikum. Maswali marefu.
Maswali na maswali yake mengi.
Sinaona swali refu hilo.
Naam.
Sinaona swali refu kama utakuwa umelisikia lote kutokana na usomaji.
Sidhani kama nitakuwa nitaweza kujibu yote, acha nijibu madogo madogo, kisha utanikumbusha mengine kwa kifupi. Lakini maswali yake mazuri sana ndani ya mada. Masad kwanza ndo alianza kuzungumza na sura yenyewe inaitwa Masad. Allah anasema fi jidiha hablum min masad, katika shingo lake huyu mwanamke atakuwa na kamba ya chuma. Kuna maneno mengi kwa nini Allah aseme shingo la huyu mwanamke ndipo atakuwa kamba ya chuma. Miongoni mwa maneno yanasemekana huyu mwanamke alikuwa na kilada, alikuwa na sheni yake ya kifahari kabisa ya pesa nyingi sana, ambayo alikuwa anamkodesha, anaikodesha pale Makka. Mtu akitaka kuoa inakuwa ni pambo likubwa la bibi harusi, akawa anapata hela nyingi kwa utajiri wake. Aliposikia sura hii na mhujumu, alifika anasema hii sheni naihusisha kwa sababu ya kuchukua mali tuziweke katika kupambana na huyu Muhammad. Yeye alikuwa anamuita mudhammama, yani mwenye kutukana. Hiyo sheni akaiweka haswa iwaingizie mapato. Haya mapato watayatenga haswa kupambana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani wanawapa watu pesa, nendeni mkamuuzi hiyo sheni. Ndio Allah tabaraka wa taala kupitia hiyo hiyo sheni akamtia dosari, fi jidiha, katika shingo lake, hablum min masad, atawekwa hiyo sheni, yani akaita ni kamba min masad, ya chuma, itakuwa ni ya moto. Swali lake lizuri sana. Shamgoga anasema subhanallah, hii naam, alifanya hivi. Kuna mambo mengi nilikuwa nimeacha, lakini maswali yenu yanafanya sababisha na narudi kuyasoma. Hiyo ni sababu ya kuitwa hiyo. Kwa hiyo ni Suratu Masad, sura ya sheni ya chuma, kamba ya chuma. Na ulama wako na maneno kuhusu Masad, asili yake ni nini? Je, ni sheni? Na yote ni maneno yalipatikana katika maneno ya Waarabu. Kamba za mti, kamba za kukogota maji kwenye mto, sheni, hayo yote ni majina ya Masad, kama gisi pako mashairi ya Waarabu wanaimba kuhusu Masad maana yake. Katika swali lake ambalo nakumbuka ni kwamba hii sura ina meseji gani kuhusikamana na kiburi? Hii sura inaonyesha kwamba watu wote wenye kupinga haki wako sempuli mbili. Sempuli ya kwanza ni mtu anapinga haki kwa ujinga, lakini sempuli ya pili ni mtu anapinga haki kwa kiburi. Huyu ni mbaya zaidi, na ndio maana Allah akiwasamehe watu madhambi yao anaweza kamuingiza peponi akamsamehe dhambi aliyefanya kwa ujinga, ile ile dhambi aliyefanya kwa kiburi akamuingiza motoni. Kwa hiyo inatupa message sura hii kwamba tujitahidi sana, tuwe makini sana na sisi kuwa tunapinga haki, Tunaijua kwa kiburi. Unamchukia tu mtu fulani, haukubali aliyosema. Tujitahidi sana, bora ukaza kimya, usipingi. Kiburi ni kibaya, ndio message hii sura imetupa. Jaza Allah mjaze khairi aliyeuliza hilo swali. Lakini swali lake la tatu ambalo nikilikumbuka, maadui wa Mtume swalla salam walikuwa ni wengi. Kwa nini huyu atajwe jina? Kwa nini huyu atajwe jina? Na ukitazama kuna watu walimfanyia Mtume ukorofi kuliko hata wa Abu Lahab. Sio kusema eti ukorofi wake huyu kwa kisi tulivyosikia ndio mkubwa mpaka ataje jina. Kuna watu walimfanyia vituko Mtume sallallahu. Wewe sikia kituko tu cha yule Umayya bin Khalaf na Uqba ibn Abi Mu'ayt waliotajwa kwenye Qur'ani kwenye suratu Al-Furqan. Allah hakuwataja jina, hakuwataja jina Sheikh. Walifanya kituko kikubwa. Mtu Qurtubi anakuambia alimtemea Mtume mate, alikuwa ameshasilimu huyu jamaa, kisha akakengeuka. Akamwambia yule mwenzake, akamwambia mimi sintakusemeshaga, nasikia ulimwamini Muhammad mpaka umtemee mate umezalilisha. Akamtemea Mtume mate akamzalilisha na akamtukana. Aya zikashuka. Sikia jinsi Allah alivyosema, ya wailata laitani lam attakhidh fulana. Allah kumtaja jina huyo, atakuja kujuta siku fulani, atasema nisingemfanya fulani. Mbona Allah umsemi ya wailata laitani lam attakhidh Umayya ibn Khalaf, na wengine wanasema ni Ubayya ibn Khalaf Khalila. Allah kumtaja jina. Na hichi kituko unaona ni kituko kikubwa kuliko hichi cha Abu Lahab. Abu Lahab tu aliomba tu dua mbaya, tabbat, anasema tabban laka, lakini mtu mwenye kufanya kitendo cha kutemea mate na nini, hicho ni zaidi. Allah kumtaja jina, bali sababu huenda wallahu aalam ni alitaja Ibn Kathir mwisho. Maswali mazuri sana ndani ya mada, mashaallah, yanasababisha nisome yenye ningesoma nikayaacha. Huenda hivi kwa nasema si darasa lingine sitayaleta. Qala alulama wa fi hadhihi sura mu'jiza dhahira wa dalilun wadih ala an-nubuwah fa innahu mudh nazala qawluhu ta'ala sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab. Hii sura kuna muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna muujiza wa Mtume. Kuanzia hii sura iliposhuka, Allah akasema nitamuingiza kwenye moto, sayasla naran dhata lahab, jinsi yeye ni Abu Lahab, nitamuingiza kwenye moto wa Lahab, moto wa kuwaka. Fa akhbara anhuma bishaqa wa adam al-iman, Allah akawazungumzia kwamba hawatoamini hawa watu, bado wangaliki hai. Na ndio maana baadhi ya watu wa akili katika Wakuraishi walimwitaga Abu Lahab, wakaambia tunataka tukupangie mpango mzuri wa kumwangusha Muhammad ila al-abad, yani kumwangusha mpaka milele, hata udia kuinua kichwa hivi. Alikutaja jina na akakuhukumia kama utaingia motoni, nenda ukamwambia Muhammad leo nimesilimu, tuone kama atafuta Qur'ani, atafuta venye vimemshukia, itaonekana ni muongo, anajigonga kwenye maneno, nenda tukasilimu. Abu Lahab akajifikiria, basi usisilimu kwa kutaka, wewe silimu tu ili tumwangushe kwa Waarabu. Abu Lahab alikataa, alikataa Abu Lahab. Hiyo ni muujiza. Akasema mimi hata sekunde moja siwezi nikamwambia sekunde, acha ujinga, acha ulofa we mzee, si tu katika mpango wa kumwangusha, siwezi. Mwe kwamba na kwa upande wake mzee hana akili. Kwa hiyo ndo maana huyu mzee akatajwa, muujiza wa Allah. Wale kina Al-Walid ibn Mughira wake baba yake na Khalid walikuwa ni wazee wa busara. Allah hakuwataja kwenye Qur'an, aliwataja tu ishara, hakutaja majina yao, kwa sababu huenda wenyewe kutokana na busara zao wangesubutu kufanya hichi kitendo. Ni mangapi Abu Al-Walid baba yake na Khalid alimfanyia mtume mazito, zikateremka sura mbili zinamgusa yeye, sura Nun, mpaka Allah akamtaja jina kama ni mtoto wa uzinifu, kama jinsi baadhi ya tafsiri zinasema, na kwenye sura tu Mudaththir, lakini hakutajwa jina hata sehemu moja. Tena aya nyingi zimemhujumu kuliko hizo za Abu Lahab.
Swali lake lizuri, mashaallah. Hiyo ndio latifa, ndio faida kubwa ambayo ipo katika haya masala. Maswali, kuna maswali yake mengine, sijui kama pako mengine, lakini wakati wa swala unaenea kwetu huku. Maana yako mengine, nadhani kuna wengine tunahitaji.
Naam, alikuwa alimaanisha hamalatal hatab maana yake nini?
Hamalat al-hatab katika maana zake asrah ni mtu mwenye kuhamisha maneno, mtu mwenye kuhamisha maneno na kuchonganisha, na hilo tungeliboresha zaidi jinsi alivyokuwa anachonganisha, lakini alikuwa ni mkereketwa, anapelekea watu maneno kwamba mtume ni fakiri, atakuwa ni mtume gani? Hana mali, ye mwenyewe hali yake inaomba usaidizi, yeye anataka kutulingania tusaidie nini, yeye mwenyewe anaomba usaidizi. Na gisi walikuwa ni matajiri wao, watoto zake wakawaoa binti za Mtume swalla sallam, na bila shaka binti yako akiwa aliolewa sehemu nzuri utakula kudra. Sasa mambo kama hayo yote ikawa ni dosari, anaenda kumsema Mtume vibaya na mchafua, ikawa ni mchonganishi. Na hiyo hamalatul hatab ndio ilikuwa sababu yake ya kufa. Ni kisa kirefu tutakizungumza huenda kwenye darasa lingine. Alikufa na hizo kamba alikuwa anabeba ndio zilisababisha kauli akafa, na mume wake alikufa vibaya baada ya vita ya Badr, lakini hakuwa kwenye vita ya Badr, alifia Makka. Naam.
Naam Sheikh, kuna swali limoja hapa naona lenye liko ndani ya mada,
Naam.
labda tungepata faida, maana ndugu yetu ameuliza, anasema kwanza, anasema Allah akujaze kheri Sheikhana kwa faida nyingi kwenye darsa la leo.
Amin.
Na swali lake linakuja, anasema tumesikia kuwa Al-Abasi, Allah amridhie, kunia yake alikuwa anaitwa Abul Fadl, yani baba wa fadhila. Kama atakuwa hakukosea, na tulikuwa tushasikia kuwa kujiita majina ya tazkia haipendezi. Je, ikiwa mtu atajiita jina la tazkia kwa kumuiga sahaba au mja mwema inakuwaje? Allah akubariki.
Amin, amin. Swali lake ni zuri sana. Majina ya tazkia yako sempuli mbili. Majina ya tazkia yako sempuli mbili. Wako majina tazkia ya ziada, yale ndo haipendezi, sio haramu, inajuzu jiita, lakini haipendezi. Lakini pako yale majina ya tazkia kawaida haina neno, kama hata Muhammad ni jina tazkia, Hamid ni jina tazkia, Fadl, Abul Fadl jina tazkia, lakini tazkia ya kawaida. Lakini tazkia ya Mtume alikuwa anabadilisha, mtu anaitwa Barra, mwema, mtu anaitwa Taqiya, mcha Mungu, tazkia ya ziada hiyo Mtume akawa anabadilisha majina kama hayo, au mtu aitwe Afdal. Fadl ni kawaida, lakini afdal ya maana ni bora zaidi inakuwa hiyo ni tazkia ya ziada. Kwa hiyo ukijipanga jina, ulipata jina la sahaba ilikuwa na tazkia ya ziada ukajiita mathalan kama tumechukua shangazi yake ya mtume mmoja anaitwa Barra, lakini mtume swalla salam alikutana mke wake mmoja anaitwa Barra akambadilisha, akamwita jina lingine akamwambia toa, acha hilo jina. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapendeza kama jinsi alivyosema Sheikh al-Islam Muhammad ibn Wahhab kwenye kitabu chake cha kitabu Tauhid. Kuna milango kule tutafika mwisho kuhusu majina. Alisema hivyo, akasema kwamba inakuwa inapendeza, ni makruhu kujipanga majina mengine mengine ambayo yana fadhila kubwa, wallahu alam. Basi kama kwa maswali mengine nje ya mada, Imrani aweke, yatakuwa kesho hivyo kwenye darasa zingine. Na kama kwa ndani ya mada yaweke, huenda tutarudilia hii darasa la tauhid la tafsiri.
Inshallah.
Tuliskimu sana.